Kipande cha pili alikuwa ameuliza sasa kampuni inafanyaje ili iweze kuuza kwa bei ambayo ipo sawa na thamani yake wakati wa IPO. Unadhani kuna haja ya kurudi kuuzia bei ya IPO?
Sasa labda ni kama kampuni nataka kutafuta mtaji mwingine, sio ndio alichokuwa nataka, kwa sababu kampuni bei zinavyo move huko sokoni yenyewe sana sana kampuni inachoathirika ni ile market capitalization yake. Kama anafuatilia ni kuona kama market capitalization yao imeshuka au imepanda, ndio hicho tu, lakini haina impact yoyote kwenye ile performance ya ile kampuni na biashara yake, isipokuwa pale ambapo imefika point wanataka kuingia sokoni kutafuta mtaji mpya, hapo ndo wanaangalia zaidi kule sokoni kukoje. Kwa hiyo hesabu, kama wanataka kutafuta mtaji mpya, watapiga zile hesabu za kufanya valuation, watapata bei, alafu wataamua kwamba twende kwa hiyo hiyo bei au tuweke discount kidogo ili kuweza kupata huo mtaji wote, yani tupate full subscription. Ni wakati huo tu ambako kampuni inakuwa makini sana kuangalia bei iliyopo sokoni na ile thamani halisi. Lakini kama watafuti mtaji, ile basi tu inakuwa kama ni kioo kipo tu kinamulika, na wanaangalia kama kina akisi utendaji wake. Na ndo kampuni nyingine hapa wakiona kama bei yake inashuka sana, wengi wao wanafanya jitihada za kuja kuelezea umma kwamba bwana, tuna mafanikio haya, tuna mafanikio haya, ili soko lirespond, bei zake zisibaki kwenye hiyo depressed nani level.